Njo Biblia inasema mtajua kweli nayo itawaweka. Kufanya sporo haiko zambi. Anza fanya sporo kama mwili na kupermettre. Magonjwa mingi ni resultat ya ignorance. Ulishayua mutu ni adui yako, anakupa chakula usikule. Acha maombi ya kusema Biblia inasema hata tukikula hatutakufa. Utakufa. Mtu mzima anapaswa yua huyu anachekaka na mie mero yake inipendaki. Deja miepukane naye. Usikunywe makomprime na uyafanya consultation. Wewe peko shakuwa daktari wewe peko ukisikia tu kwa kichwa tetra tetra. Munitafutie tetra. No. Fanya consultation ujue mwili yako iko aje. Ikiwezekana chaque 3 mois wende upimishe. Ikiwezekana. Maisha mtu anaiwaka na ichunga. Usijitese kujishindisha manjala, hata wanakupatia kipindi ya maombi ya siku 3. Kama sante haitike, ambia mtumishi ndaomba sana msitafunga. Iko wazi. Biblia iseme fungeni bila kuchoka, inasema ombeni bila kuchoka. C'est possible tu ukwe mu maombi na uko nakula asubuhi, midi, magharibi, na Mungu anatenda. Mungu hana conflict na istoma yako juu akutendee. Mungu anakutendeaka juu ni baba kwako. Siku ya kukubariki iko na Mungu atakubariki tu. Kila kenye uko haiko eforo ya mafungo yako. Kuna watu walishafunga, maisha yao inafungwa. Donc msifanye Mungu saa Mungu iko gisi nyewe mnawaza. Mungu ni baba. Kufunga na kuomba ni resultat ya bonne santé. Kuko age yenye hawezi funga na kuomba tena. Mimi nilikuwa nafanya ma 7 jours sec hivi unaniona hapa. Ma 40 jours 3 fois par an ndio nilikuwa mimi nafanya. Leo sifanyi tena. Leo nakula. Katika kila jambo kuna wakati wake. Mungu ananisikia? Muendelee. Niendelee kufunga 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 na miaka iko naendelea, wewe njoo utaishi na bibi yangu. Maana mimi sina akili ya kuchunga ndoa yangu. Kuna wakati mimi nitasimama naambia hapa kanisa mzima ingie mafungo, mimi nakula. Mnanikuta mzuri mimi niko nakula. Paske nahubiri asubuhi, midi, magharibi. Nikikosa nguvu naweza anguka hapa, mimi nikufe nyinyi muendelee kuishi. Mwache mizaa. Ile iko black. Sasa nilikuwa natafuta Mungu, wewe ulikuwa na mimi. Oh, tulikuta mbiro ya mzee mko maziwa, nikufe sasa wewe uendelee. Njoo utaona mwingine pasteur iko anatumika mtura jour sec. Na maandiko nasema mwili wenu ni hekalu ya Roho, mkiuharibu ndakuua. Mungu anachukia mtu anaharibu mwili. Mwili haiharibiki tu na zambi, kukula mubaya, kutokupumzika, vitu ya bure bure. Ifo kuwa na akili, hata roho na akili zimtumikie Mungu. Yesu alifanya 40 jours mara moja tu mu maisha yake yote, mara moja tu. Meweye kila mwezi nimeanza tena 40, tutakuzika. Pastor Joshua huyu anapenda mafungo sana. Me hii ni kuwasaidia. Nilikuwa mimi nilienda na wazungu wenzetu moja kwa mafundisho, ase tuingie mafungo ya 3 jours sec. Deja mimi nikasema njoo maisha yetu. Na tukaanza prier 12 heures. Bantu mula mkuye huku mkate kwanza maombi. Fika fasi wale mkunye maziwa na mikate. Nasema njoo seki. Magharibi naleta mlete mafrui, mlete mama yai. Mimi nikaambia ule mzungu kama njoo seke hii. Donc ndapiga hata miaka. Ndio mzungu akatuonesha kama Mungu haiko vile mlifundishwa Mungu. Mafungo haiko kutime spirituel. Jeûne haiko style ya Bakristo. Jeûne ni kitu nafanyikaka wakati mambo inakatala. Yesu anasema ya namna hii haiwezi toka bila kufunga na kuomba. Ukifanya jeûne nageuka system ya maisha, mwili inaharibika na unazoea Mungu sana.
Omba sana, mais hapana funga sana. Si encourager bacha buroho, lakini ni kutaka kufundisha hata roho na akili zimtumikie Mungu. Unafanya jeûne ya 3 jours, 4 jours, 5 jours, 7 jours sec, unafungulia kubia mubaya, unaharibisha estomac. Mission yenye Mungu alikuwa na wewe ku 10 ans unaiharibisha leo pasipo kujua. Mnanisikia vizuri? Weka mkono juu. Sema Baba, utusamehe, tulikatala kugonjwa, lakini sisi wenyewe ndio tulikuwa wajinga. Kuanzia leo tutaifanyia kazi na kutabiria uzima. Si, mnaona mulipana semence.